Huu mji ni wa kwenu, mimi nimekuja kuwatumikia ninyi. Kwa hiyo mtakavyotaka mji wenu uwe ndivyo utakavyofanya nini. Mkitaka uwe mji msafi, utakuwa msafi.
Ni kweli.
Utaka uwe mji ambao hauna vibaka, utakuwa ni mji ambao hauna.
Ni kweli.
Mkitaka uwe ni mji uendelee kuwa wenye manufaa na mafanikio makubwa, utakuwa.
Ni kweli.
Jambo la tatu, hapa mlipo unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka. Kwa mfano sasa hivi tunasema unaitwa Mdudu, lakini unaweza kaamua kuwa Makonda.
Ni kweli.
Yaani unaweza kaamua ukawa Samia.
Ni kweli.
Hiyo imeenda. Unaweza ukaamua ukawa Mchengerwa. Yaani unaweza ukaamua kuwa
Unavyotaka.
Lakini kwa sababu unasema kwa sababu gani? Kwa sababu moja kubwa. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu kuna kitu Mungu alimpa ambacho mtu mwingine anaweza asiwe. Nyinyi mmekuwa kivutio kikubwa sana hapa. Sasa mimi niruhusu niandae tukio kabla ya Mei Mosi.
Kwisha. Kwisha. Makonda kama Yesu. Eh!
Niandae tukio kabla ya Mei Mosi. Tukae mahala, tule, tunywe, alafu tupange maisha yetu.
Amini.
Na nataka niongoze na nyinyi. Yaani mimi nikiwa nafanya kazi huku na nyinyi mpo, mnasema mwana yeye mwana yupo. Anatuwakilisha pale. Lakini mambo yangu matatu ambayo natamani muondoke nayo, alafu mtaniambia lini na nafasi.
Sio mwana mpiganaji
La kwanza, jina la wadudu litumike kama AKAK. Lakini nyinyi mjijue ya kwamba nyinyi mmeumbwa kwa mfano wa Mungu.
ambao ni amani na upendo.
Jambo la pili, tutafute hela.
Kabisa.
Kwa tukija kukutana mje na mpango wa nini? Wa kusaka hela. Niambieni bana Makonda, chaka letu lile pale. Ukitufungulia mlango sisi tumefanya nini? Tumetoboa. Mimi nifungue mlango, wanangu mtoboe. Jambo la tatu, tarehe 1 Rais Samia anakuja. Ndio bosi wangu mimi. Kalamu yake ile aliyosaini ndio maana mimi nikakaa kwenye hili jengo.
Kabisa mheshimiwa.
Niwaombeni. Twende mtaani, tuhamasishe, tuujaze uwanja,
Uwanja utajaa mheshimiwa.
tuambie mama anakuja, na kwenye hiyo siku tuwe wote pale, atambue uwepo.
Kweli.
Jambo la mama la kwetu sote. Alipo mama na sisi tupo.
Tunapenda kualika watu siku ya tarehe 1 ambayo itakuwa ni Mei Mosi, tarehe 1 mwezi wa 5. Watu wote wa jiji hili la Arusha tunawakaribisha siku hiyo bila kukosa, wasanii pamoja na wazazi na watu wote ambao hawahusiki na sanaa wanakaribishwa kutokana na tukio hilo la kwetu wa Tanzania wote. Tukiwa pamoja kama hivi ni familia nzima. Leo tuko wachache wasanii, lakini siku hiyo tutakuwa zaidi na zaidi, yani tutakuwa ni watu wa kutosha.
Shazinho. Wafanyakazi wote mje.
Siku hiyo tutakuwa na Mama Samia. Kwa heshima watu tuje, kwa heshima tuhudhurie, kwa heshima tuje tukiwa na akili timamu pasipokuwa na ulevi wa aina yoyote katika vichwa vyetu, ili tusije kuwaangusha viongozi wetu.
Jamani, tunamkaribisha mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamkaribisha mama yetu sana, na tuna nyimbo yake tumeandaa kama zawadi, kama zawadi ya kwake yeye tu, kwa sababu tunajua mama ni mchapakazi, mama anafanya kazi kwa ujumla wa Watanzania nzima. Kwa hiyo tunajua yeye ni mchapakazi na tunajua mchango wake pia, tunajua kwamba anafanya mambo mengi Tanzania, na akae mkao wa sisi Kwa
Tunajua mchango wake. Akae mkao kupokea zawadi.
Zawadi kutoka kwetu.
wapokee zawadi kutoka kwetu sisi. Sisi kama Kizazi OG, kama wadudu. Tunamkaribisha mama yetu mpendwa na tunampenda sana. Hiyo tarehe 1 asikose kabisa. Tunamkaribisha sana hapa Arusha. Maisha hiyo jamani.
Mama Samia huyo.
Mama Samia! Mama Samia!